Sawa. Actually baada ya mchezo wa jana kwa hisani ambao tulikuwa tumefanya na tunashukuru umeenda vizuri kwa mafanikio makubwa, na jambo ambalo tulikuwa tumelikusudia tumelifanya kwa ufanisi mkubwa mpaka hivi sasa. Tuko kwenye hospitali ya mkoa, tumetoa misaada katika wodi ya wazazi kwa mama aliyojifungua kwa njia ya kawaida na nyingine kwa operation. Kwa nadhani tumeweza kugusa 90% ya misaada kama sio 100. Tumegusa kwa kile ambacho tumeweza kufanikiwa. Lengo kuu la kugusa kwenye wodi ya wazazi ni kwa ajili ya kusaidia kwa wale ambao wamepata matatizo aidha katika nyakati za uzazi au hata katika nyakati hizi ambazo tayari wamekwisha jifungua. Maana kuna wengine tumepata taarifa kwamba kutelekezwa kwao na nini na vitu kama hivi. Kwa hiyo ni jamii ambayo iko kwenye uhitaji na ndio maana tukawa tumeilenga yenyewe mahususi kabisa kwa ajili ya kufanikisha hilo. Kwa hiyo baada ya hapa tutaenda kwenye kituo kingine cha yatima, tutatoa pale ambacho kiko sema, kuna kingine kiko Mzumbe, kuna vituo viwili tutapitia baada ya hapa. So hii yote inaonyesha mafanikio ya kitu ambacho tumekifanya jana. Ilikuwa with short notice, lakini tunashukuru sana watu wa Morogoro walipokea vizuri sana na walikuja kwa mwitikio mkubwa sana. Hiyo ndio imetupa nguvu sisi ya kufanikisha hivi vyote ambavyo tunavifanikisha hii leo. Kwa hiyo tunarudisha kwa jamii kwa sababu ni vijana ambao wametokea hapa na tulifikiri ni kitu sahihi sana wao kurudisha kwa jamii yenye uhitaji kwa namna ambayo wao wanaweza wakagusa. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tumekifanya mpaka sasa.
Na misaada ambayo mmeitoa leo ina thamani ya kiasi gani?
Thamani halisi siwezi kusema halisi kabisa ni kiasi fulani, lakini it's almost more than like 3 million. Kwa sababu ukijumlisha hii na ile ambayo tunaenda kutoa kule, it's more than that.
Hiyo jumla yake
Yes, ni zaidi ya hiyo pesa. Zaidi ya milioni 3.
Na mipango yenu ya baadaye kupitia hawa wachezaji ni nini sasa?
Mipango yetu ni kuendelea kurudisha katika jamii kwa namna yoyote. Kwa hiyo tunataraji muda si mrefu sana, Mungu akitujalia uhai, tutarudisha tena kwa jamii. Inaweza ikawa kwa namna hii au inaweza ikawa kwa namna nyingine. Lakini kwetu sisi kurudisha kwa jamii ni kitu cha msingi sana. Na tunapanga kuwa ni zoezi endelevu, sio kitu ambacho cha mara moja. Kitakuwa ni kitu endelevu. Kwa mara nyingine tutakuja kugusa jamii nyingine yenye uhitaji na kwa namna nyingine pia, lakini lengo letu kuu ni kurudisha katika jamii. Tumefurahishwa na ushirikiano ambao wametupa kuanzia mbunge mpaka mkuu wa wilaya. Leo katika zoezi hili ambalo tuko tunaendelea hapa, tuko na mkuu wa wilaya, tumeendelea naye na ameendelea kutupa ushirikiano ule ule. Kuanzia kwenye nyakati za maandalizi, mchezo wenyewe na mpaka saizi kwenye zoezi la kukamilisha zoezi zima ambalo tulikuwa tumelianza, anatupa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo tunafurahi kuwa na mkuu wa wilaya na mchango kutoka kwa mheshimiwa mbunge. Tunapenda kuwashukuru sana na tunaomba waendelee na moyo huo na waendelee kutusupport hata katika wakati mwingine ambao tutarudi kwa ajili ya kuhitaji support yao.